Basi kama hayupo naendelea na Ngeleja.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii. Ninaungana wenzangu wote ambao
Atafuatia Mheshimiwa Peter Serukamba.
ninaungana wenzangu Mheshimiwa Spika kuunga mkono hoja kama vile ambavyo wenzangu waliozungumza kabla yangu walivyoiunga mkono hoja ya serikali. Na nafanya hivi kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri inayofanywa na Mheshimiwa Dr. Maiga waziri pamoja na naibu wake Dr. Ndumbaro, katibu mkuu na naibu katibu mkuu, watendaji wote katika mamlaka zote zilizo katika wizara hii ya Katiba na Sheria. Mheshimiwa Spika, wote samani, nafahamu kwamba sio Dr. Ndumbaro. Asante kwa kunisahihisha. Mheshimiwa Spika, nitaka niseme na niwakumbushe wenzangu waheshimiwa wabunge pamoja na Tanzania kwa ujumla, unapozungumzia habari ya sheria, maana yake ni kwamba unazungumzia mwongozo katika maisha, katika nyanja zozote, katika jamii yoyote ile. Na katika eneo hili mfumo wa dunia umetengeneza namna ya kutekeleza majukumu yake mbalimbali. Na moja ya mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana duniani ni kuheshimu ama kutii sheria, ili mambo yaende mengine yote ambayo jamii inategemea kuendeleza shughuli zake ama ustawi wake kwa ujumla wake. Sasa leo Mheshimiwa Spika, tuko hapa bungeni tunajadili mapendekezo ya makadirio ya fedha kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Katiba na Sheria. Na mojawapo ya mambo makubwa kabisa ambayo tunazungumzia ni uimarishaji wa taasisi zetu zinazosimamia haki. Lakini pia tunafahamu kwamba haki inaendana na wajibu. Mheshimiwa Spika, ninataka niwatahadharishe wenzangu, tunapozungumzia eneo hili tuwe makini sana. Tujiepushe sana kuwataja watu kwa majina ama kwa nafasi zao kwa sababu ya emotions ama hisia zetu tulizonazo. Katika utendaji wote, Mheshimiwa Spika, hatuwezi kuwa na kasoro ama mapungufu. Na ndio maana kuna mifumo ya kusawazisha kasoro zinazojitokeza katika shughuli ama katika taratibu zetu tulizojiwekea katika kuendesha nchi yetu. Nataka sio kuwatetea, lakini nataka niwaombe wenzangu tuwaheshimu sana viongozi wanaoongoza mamlaka ama taasisi mbalimbali za nchi yetu, wakiwemo viongozi wetu kutoka mahakama, jaji mkuu, jaji kiongozi, lakini pamoja na majaji wengine. Lakini tuwaheshimu sana viongozi kama DPP, mwanasheria mkuu wa serikali, viongozi wa tume mbalimbali, kwa sababu kwao wana jukumu la kubalance equation wanapokuwa wanatenda majukumu yao kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Lakini pia tumeweka mfumo mahala ambapo kama itatokea kwenye ngazi fulani jambo fulani halikuamuliwa vizuri ama linaonekana kuna kasoro, basi ipo mamlaka ya escalation, na ndio maana tumeweka mfumo wa kukata rufaa. Sasa haiwezekani ikitokea kwamba maamuzi fulani yalifanywa katika ngazi fulani, itakapotokea kwamba yanarekebishwa kwenye ngazi ya juu zaidi ya hiyo, tuanze kuwalaumu walio ngazi ya chini. Tukifanya hivyo tutasababisha commotion na tutasababisha mgogoro mkubwa sana katika nchi yetu. Ndio kusema Mheshimiwa Spika, ninaliomba bunge lako tukufu, naomba Watanzania tuendelee kuziheshimu taratibu tulizonazo, kwa sababu pia yako mambo mengi bila kujali tofauti zetu ya itikadi za kisiasa na hata itikadi, hata tofauti yetu katika mambo mbalimbali ambavyo mamlaka hizi, taasisi hizi ambazo zinasimamia haki zilivyotusaidia sisi binafsi, lakini pia zilivyosaidia taifa. Leo hii tunazungumzia kuiunga mkono Wizara ya Katiba na Sheria kwa sababu mambo mengi yanayofanyika. Moja, tumeboresha mfumo wa uendeshaji wa kesi za jinai katika nchi yetu, lakini hata mfumo wa kesi za mada, kesi dawa, mashauri ya haya ya kawaida ya kudaiana ambayo sio ya kijinai. Yote hiyo ni kwa sababu tunataka tufikie lengo tulilokusudia la kutoa haki bila kuwakwaza, lakini bila kuwaumiza ambao wanaingia katika mgogoro huo. Lakini jambo jingine, kwa nini tunaiunga mkono bajeti hii? Mheshimiwa Spika, hivi karibuni tumepitisha sheria ya usuluhishi. Sheria iliyokuwepo ina zaidi ya miaka 70. Katika hali ya kawaida kama hujakumbwa na migogoro, inawezekana ukaona ni jambo dogo sana. Lakini Mheshimiwa Spika, nataka nikumbushe bunge lako tukufu na Tanzania kwa ujumla, sheria tuliyopitisha hii ya usuluhishi ya mwaka 2020 ina mambo mengi sana ambayo sisi yanarahisisha uendeshaji na utatuzi wa migogoro ambayo inatukumba kama taifa. Kwa hivyo ni mambo ya kuisifu serikali, kuipongeza, lakini kulipongeza bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika kwa namna ambavyo umesimamia shughuli hii ikafanyika kwa ukamilifu.
Kuna jambo kubwa ambalo linanishawishi tuunge mkono bajeti hii ya Wizara ya Katiba na Sheria. Wanasema wanaandaa sera ya taifa ya sheria. Ni jambo mahususi, kwa sababu hizi sheria ambazo tunazilalamikia, akiwemo msemaji aliyenitangulia Mheshimiwa Sugu hapa, ni kwamba kwa sera hii tunaokwenda kuitunga sasa, na kwa sababu sera ndio mwongozo mkuu kwa sheria kuu zitakazokwenda kutungwa, sheria wezeshi maana yake ni kwamba hata kasoro ambazo leo tunazihisi kwamba zimo kwenye sera hiyo itakuwa ndio fursa ama daraja la kwenda kuziboresha sheria ambazo zinatuongoza katika nchi hii. Ndio maana nikasema ni muhimu sana kuunga mkono serikali kwa haya mazuri inayofanya. Mheshimiwa Spika, siku mbili zilizopita nchi tajiri duniani zimetoa afueni kwa nchi maskini zilizokopa katika mataifa haya makubwa na taasisi kubwa za fedha duniani. Zimetoa afueni ya miezi kadhaa. Wamesema kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5 hadi mwishoni mwa mwaka huu, madeni yote ambayo nchi hizi zinadaiwa, wanasema wanasitisha yasilipwe kwanza, ili tujielekeze nguvu zetu kwenye utatuzi wa janga hili la corona. Nacholiomba bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, kwa kushauriana na serikali, na nazungumza katika context ya Wizara ya Katiba na Sheria kwa msingi kwamba madeni haya ya nje ambayo tunalipa sisi nchi, na kwa taarifa ambazo nazo naambiwa kwamba kwa mwaka tunalipa karibu trilioni 4. Inawezekana wataalamu wa serikali wataweza kunisahihisha, lakini nachotaka kusisitiza ni kwamba madeni haya tunalipa yote yana msingi wake wa kisheria, kwa nini yamelipwa na kwa nini mikopo ilichukuliwa. Ninaliweka hapa ombi langu, ushauri wangu Mheshimiwa Spika kwako mezani, tuone sisi kama bunge lako tukufu pamoja na serikali tunashaurianaje kwa kipindi hichi ambacho ulipwaji wa deni hilo limesitishwa kwa miezi hii 6 au 7. Je, tuiache serikali iendelee na utaratibu wake wa kawaida ama tutafutie fursa ya kulizungumza hili jambo kwa upana wake kupitia utaratibu wa azimio? Tutafakari vizuri, tushauri vizuri serikali namna ambavyo tutajiposition vizuri kimkakati, namna ya kutumia hii afueni ya kutolipa hili deni la kwetu la nje ya nchi. Nilikuwa na shauri kwamba huko tunakoelekea kwa siku zijazo, Mungu ajalie kwamba bunge liendelee, tutafute siku tujadili. Hili ni jambo kubwa ambalo tunahitaji kuisaidia serikali kuchanga mawazo, na sisi kama wawakilishi wa wananchi nadhani itakuwa ni jambo la msingi sana. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba Benki Kuu itumie mamlaka yake kama benki mama, izielekeze sasa benki zingine ambazo zinatoa mikopo kwa Watanzania wa kada zote, wa chini na wa juu na wakati, kuhakikisha kwamba na sisi hapa Tanzania tunatafsiri hiyo afueni iliyotolewa na nchi tajiri kwa mataifa maskini, lakini pia sisi benki zetu za hapa nchini na zenyewe ziwe na utaratibu ule ule, zisaidie kupunguza hii kadhia ya kuweza kulipa, kulazimisha ama wadaiwa kama wajibu wao kulipa mikopo yao kwa kila mwezi kwa kipindi cha miezi 7 hii, kama ambavyo hawa matajiri walivyozipa afueni hizi nchi maskini.
Kwa hilo Mheshimiwa Ngeleja, katika kukubaliana nawe ni waombe kamati ya budget pamoja na serikali kwa maana ya Wizara ya Fedha, hebu mliangalie hilo na baadaye mje mtushauri namna gani ya kuendana nalo. Endelea tu Mheshimiwa Ngeleja.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Nadhani itakuwa ni jambo la manufaa sana kwa kauli yako. Huu ni mwongozo mahususi kutoka kwenye bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Lakini jambo jingine, tuko katika kipindi mahususi ambacho kinahitaji maamuzi mahususi. Moja, nafahamu kama nchi yetu sisi tunavyoiendesha, tumekuwa katika baadhi ya maeneo tunaachia mambo yetu yajiendeshe kwa utaratibu wa free market. Tuna taratibu zetu zina regulate mambo fulani, lakini kuna mambo tunaachia yajiendeshe yenyewe. Lakini kuna mazingira mahususi serikali zimefanya intervention. Ninazungumzia kupanda kwa bei ya bidhaa ya sukari na bidhaa zingine. Sasa tuko katikati ya corona, lakini pia tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilikuwa naomba, ninamshukuru sana, mpongeze Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Bashungwa, ameshatoa mwongozo. Lakini katika mazingira haya Mheshimiwa Spika, kama ambavyo tunasita serikali ifanye intervention kwenye swala la afueni iliyotolewa na nchi tajiri, ninaomba katika hili pia serikali iongeze nguvu kusimamia hili, watakaobainika wachukuliwe hatua kali na ngumu zaidi. La mwisho Mheshimiwa Spika, ni ushauri kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kama taifa tunahitaji sana maboresho ya kuwa na utamaduni wa kuheshimu sheria tunazojiwekea sisi kama taifa, lakini pia na utamaduni wa kuheshimu maelekezo yanayotolewa na viongozi wetu, ukiwemo Mheshimiwa Spika wewe na viongozi wengine wamekuwa muhimu.
Nazungumzia kuheshimu maelekezo yanayotolewa na serikali kwenye janga la corona. Mheshimiwa Spika, ni kweli tutaweka karantini, tutatunga sheria, tutapiga lockdown, lakini Mheshimiwa Spika, jambo mahususi kabisa ni uwajibikaji wa kila mmoja miongoni mwetu sisi wa Tanzania. Tusipokuwa na utamaduni wa kusikiliza serikali inasemaje, Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa Waziri Ummy amefanya kazi kubwa sana pamoja na serikali nzima chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kutoa maelekezo tu haitoshi. Kama sisi wa Tanzania hatakuwa na ule utamaduni wa kuheshimu maelekezo haya, tunaona kwa nchi ambazo zinaheshimu maelekezo yanayotolewa na wataalamu kupitia serikali, tunaona kulikabili hili janga manufaa yake tunaanza kuyaona. Mfano wa nchi ya South Korea, mnafahamu Korea Kusini ni mojawapo ya nchi ambazo nadhani hazikurash kwenye lockdown, lakini wananchi wale wa South Korea wana utamaduni wa Korea Kusini wana utamaduni wa kuheshimu taratibu walizojiwekea na matokeo yake wamefanikiwa kwa kiasi fulani. Sasa ombi langu kwa Watanzania, serikali itafanya, Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya jambo kubwa, ametoa mwongozo chini kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu na mawaziri kwa ujumla, serikali kwa ujumla, lakini Watanzania tuna jukumu la kufanya. Kuna jambo la kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakabili tatizo.
Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa William Mganga Ngeleja.